Baraza la Masorovea katika kaunti ya Bungoma sasa linataka serikali kupitia wizara husika kuingilia kati ili kukabiliana na madai ya ufisadi katika afisi ya ardhini mjini Bungoma. Wakizungumza mjini Bungoma baada ya mkutano wa masorovea katika kaunti hiyo, wakiongozwa na katibu wa baraza hilo Emmanuel Mukwana. Masarovea hao wanadai kuwa ufisadi wa hali ya juu pamoja na kazi yao huhujumiwa na kusababisha uhusiano mbaya kati yao na wateja wao.
We are frustrated by the above officer. We are therefore appealing to the office of the county commissioner to intervene and help us serve our clients better following the underlined issues. We have about 4 issues of concern that we need to be addressed. This being as one, corruption. As stockholders, we have found that the officer have been coercing the land surveyors and extorting money from the surveyors to provide service. We therefore demand, he has been demanding exorbitant amount of money for approval of mutations and site visits for report writing on acreage discrepancy. He is notorious to hood mutations beyond the service charter provision and rejecting them on flimsy reasons when surveyor fails to comply with his demands.
Tumeona ya kwamba badala ya kutuletea watu wenye wanaweza kutuhudumia, wanatuletea watu ambao wanatunyanyaza, wanataka kuwa mabosses in office, and on the highest note, they are actually extortionists. Wanachukua pesa kutoka kwetu, and that is a very small amount of money ambayo tunapata kwa survey kama sisi wafanyabiashara wa hiyo kazi.
Afisa huyu ametuchosha sana, na kwangu tunaomba kama kuna tunaweza pata usaidizi kutoka kwa county commissioner ama waziri wa ardhi ama usaidizi wote kutoka kwa MP, kama ni MP wetu wa Kanduyi, tusaidiwe because we are tired of this what is happening right now in Bungoma.